Ni katika ubalozi wa Kenya nchini Tanzania jijini Dar es Salaam, ambapo hapa takribani Wakenya zaidi ya 900 wanatarajia kupiga kura ili kutimiza wajibu na haki yao ya msingi. Mwanzo Media imekita kambi kuangalia namna ambavyo zoezi la upigaji kura linaendelea, lakini wao wenyewe wanasemaje?
This is my first time kupiga kura. For real sijawahi piga, but nimeona hii race ni noma, that's why nikabidi nifanye nijitokeze kupiga kura kwa sababu ya hizi ma post election violence. So nilikuwa naona for me this is me, lakini nilikuwa naona ni kama na waste. Haja gani tupige kura alafu baadaye mambo inaenda kuharibika? Lakini saa hii nimeona kwamba IEBC wana conduct election free. That's why nimeamua kupiga kura.
Yani nimeweza kupiga kura, tunaweza kuiona hapa kwenye kidole, nimepiga kura na IEBC umekuja hapa wametuongoza, nikaangalia jina langu nikakuta jina ipo, kanielekeza niende nipige sehemu gani. So kila kitu imeenda sawa.
Kuna utofauti gani wa uchaguzi wa 2017 na wa huu?
Utofauti iko kubwa hii naona wameboresha kidogo, na changamoto ambayo nimeona ni moja tu ya kwamba kuna watu wengine wanataka waje na kitambulisho na passport yao ambayo imepita, na hata kama hiyo huna passport huwezi ukapiga kura. Hiyo ndio nimeona changamoto ambayo sio vizuri kabisa, kwa sababu sasa ni kama anaona kama amenyimwa haki yake, ana passport ya sahihi na kitambulisho ya Kenya ako naye, lakini wanamwambia kwamba aende atafute ile passport ambayo alifanya nayo verification ndio aje apige kura. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo nimeona si vizuri kabisa. IEBC, I mean IEBC waangalie hivyo watafanyaje.
Kura hizi ndizo zitakazoamua mustakabali wa maisha ya Wakenya na hali ya taifa kiujumla. Uchaguzi huu ni wa mara ya tano nchini Kenya, huku utofauti wa chaguzi hizi ukishuhudiwa kulingana na nyakati. Wanawake nao hawako nyuma.
Majina tumesajili kila kitu, information yetu tumepata. Ukiingia ndani tumalize hata dakika 2, maanake kila kitu iko seamless, hamna foleni kubwa sana. Matarajio yangu, maono yangu ya mwaka huu na mwaka uliopita, mwaka huu Wakenya wanauelewa zaidi as compared to the previous years. Enough campaigns zimefanywa, uhamasisho umefanywa. Kenyans we are more informed sasa hivi as compared to the last years. But also mwaka huu pia the ushindani ni mkubwa because ambao wanagombea ni watu ambao wako na following kubwa, wana wafuasi wengi sana. But all in all, sisi wote wa Kenya, wapenzi wa Kenya, yoyote ambaye atakayeshinda tutamsupport, tunamkaribisha. All in all, we are praying for peace in Kenya ili maisha iweze kuendelea vizuri.
Hapo naunga mkono, manake wanawake siku nyingi tumekuwa denied, hatupatiwi nafasi.
Kwa mwaka huu wanawake tumepewa sauti zaidi. Obviously, Raila alipomchagua Bi Martha Karua kuwa mgombea mwenza, wanawake tulisikia kwamba tumepata sauti. So it's a good thing. Na wanawake sasa hivi wanajitokeza, wanapambana na wanaume. Sasa hivi sio kama vile ilivyokuwa kitambo. Sasa hivi na sisi tunasikia tuko na nguvu.
Kwa mujibu wa msimamizi mkuu wa kituo namba 2 cha upigaji kura katika ubalozi huo uliopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Samuel Mwangi, ni kwamba kituo hicho kilifunguliwa majira ya saa 12 asubuhi huku mwitikio wa Wakenya ukiwa mwingi.
Kituo upiga kura hapa Dar es Salaam, ubalozi wa Kenya, shughuli zilifunguliwa saa 12 asubuhi. So far so good. Hamna foreni, lakini Wakenya wanaishi hapa Tanzania wamejiandikisha kupiga kura, wanakuja moja kwa moja. Hatujakuwa na matatizo yote, tuko sawa, tuko swali. Tungeomba tu Wakenya wote wenye wako hapa wajiandikishe kupiga kura hapa ubalozi wa Kenya waje kwa wingi. Tunatarajia by jioni saa 11 kufunga kituo tumepata wapiga kura 100%.
Hata hivyo, wapo Wakenya ambao hii leo wameshindwa kutimiza haki yao ya kupiga kura kutokana na makosa kwenye nyaraka ambazo zinamuongoza kupiga kura.
Nikaweka kidole, picha ikaja yangu, nikakaa hapo, wakaniangalia sura, kaona ni ya kwangu, lakini I cannot vote. Yaani sijapenda kabisa. Hivi basi ndio naenda nyumbani, sijapiga kura, nasikia yani sina amani kabisa.
Na wenyewe wamekwambia tatizo ni nini?
Mpaka nije na passport ya pili. Unabeba na passport mbili, yaani inakuwa ni mzigo, unabeba passport mbili namna gani? Hiyo mwingine imekuwa scrapped. Tunatupa hii passport right now. Lakini kama jina inaonekana, kwa nini tusitumie hiyo? Sio ni make any sense. Sisi jina inaonekana, sura ni ya kwako. Na passport unajua ilibadilishwa.
Hivyo bana.
Kwa umeshindwa kutimiza haki yako ya kimsingi.
Yaani hivyo hivyo sijatimiza haki yangu. I'm very much disappointed. Kwa hiyo una lipi la kuiambia tu? IEBC yani iko pale pale, yani haijabadilika, iko pale pale. 0 plus 0 inakuja 0 2. Yani bye bye guys.
Nimekuja kupiga kura. Kumetokea changamoto kidogo, sijapiga kura. Nimeambiwa wanataka passport ya zamani ambayo nilitumia ku register. Passport ambayo nilitumia ku register iliisha nini muda wake, na nikapeleka kwa immigration, nikapewa new passport, na ile wakaiharibu, wakaitoboa, wakaiharibu. Sasa nimekuja hapa, wameangalia hapa nje majina yangu hapa. Nimeenda pale, wameniambia bwana, wameangalia hii passport, wakaniambia hii passport sio yenyewe nimelitumia kufanya nini, lakini ni valid. Sasa nikauliza kama ni yenyewe valid. Sasa wakaniambia wanataka ile ya zamani ambayo ime expire na imeshatobolewa na nini na serikali. Sasa nikauliza kitu ambacho kime expire na kimeshatobolewa, document ime expire serikali, unakaa na yenyewe ya nini? Nitaitoa wapi?
Takribani raia milioni 22 wa Kenya leo wanatarajia kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali kuu na serikali za mitaa. Kwa wananchi wa Kenya watapiga kura 6 ambapo watamchagua rais, gavana wa kaunti, seneta, mbunge, mwakilishi wa wanawake bungeni na diwani. Uchaguzi mkuu nchini Kenya hufanyika kila baada ya miaka 5. Katika miaka ya hivi karibuni, Kenya imekuwa ikikumbwa na mizozo wakati wa uchaguzi, kwa mfano shuhudio la uchaguzi wa urais mnamo mwaka 2007. Bado kuna matatizo makubwa ya taasisi za kisiasa ambayo huifanya hali kuwa vigumu kumaliza uchaguzi bila mizozo. Pamoja na changamoto za hapa na pale zilizojitokeza katika zoezi hili la upigaji kura, ikiwemo wengine kushindwa kupiga kura kutokana na kwamba wa kutotimiza vigezo vya kupiga kura, lakini bado Wakenya wengi wamejitokeza hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kutimiza haki yao ya msingi, na hii inaelezwa kwamba ni tofauti na uchaguzi uliofanyika mwaka 2017. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.